Ni wewe kimbilio letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Yawe, tuko mbele zako, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Baba, onekana kwetu, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe ni wewe. Ni wewe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, tunayo kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako e Bwana ambao umetuonekania. Tunaliinua jina lako e Bwana saa hii, tunasema asante kwa ajili ya kipindi ambacho kipo mbele yetu Bwana. Wanao tunaenda kujifunza e Mfalme, na si neema yako Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu uanze nasi, shuka mahali hapa Bwana upate kutamalaki, uanze nasi katika kipindi hiki cha kwanza. Asante, tunamwinua Bwana na mtumishi wako, yeye ni chombo tu Bwana, ukamtumie kama vile ulivyokusudia, ili apate kutufungua na kutufundisha, fahamu zetu zipate kuelewa. Asante Roho wa neema kwa uaminifu wako, kwa sababu utaonekana nao utatenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ambao Bwana tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tukae.
Akili, yani ule ufahamu wa moyo wa mtu, inakuwa ni picha sahihi au fasaha ambayo imebeba na ina maelekezo ndani yake. Na mtu anapopokea yale maono yanakuwa na picha kubwa, lakini yanapoanza kuonekana yanaanza kidogo kidogo, ni kama kipande kipande. Sasa hiki kipande kikitimia na kipande hiki na kipande hiki vikitimia kama vipande saba hivi, picha fulani inaanza kuonekana, na hata watu wanaanza kutambua au kuhisi kwamba hapa kuna maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa hayaji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ningeweza kusema kuna tafsiri mbalimbali za neno maono ambazo hatuwezi kuzizungumza zote. Wengine wanaita target, wengine wanaita lengo, wengine wanaita kusudi, wengine wanaita ndoto ya Mungu, lakini na maneno mengine wengine wanaita picha kutoka kwa Mungu, wengine wanaita mtazamo wa kimungu, wengine wanaita shabaha ya kimungu ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna vipengele pengele ambavyo vinajaribu kutafsiri picha ya neno maono. Lakini hebu andika, maono ni nini? Hebu tudodose kidogo. Kwanza tutambue kwamba ni vigumu kutenganisha uongozi na maono. Hiyo ni pointi ya msingi sana. Hatutaweza kuzungumzia maono tu bila kuzungumzia neno uongozi, sababu maono yanaambatana na uongozi. Kwa hiyo nataka nimesema uandike, ni vigumu kutenganisha uongozi na maono. Mbele yake unaandika tena, viongozi wote wazuri wanaendeshwa na maono. Hao ni viongozi wa Mungu. Viongozi wazuri au watumishi wa Mungu wazuri wanaendeshwa na maono kwenye huduma zao.
Hutaweza kuwa kiongozi mzuri au mtumishi mzuri bila kuwa na maono.
Kiongozi mzuri.
Viongozi wote wazuri wanaendeshwa na maono. Viongozi wanaendeshwa na maono. Kwa tunaposema maono ni kama dira. Ni kama dira. Maono yanaweza kukuelekeza mashariki, ukienda magharibi umechengana na maono na hautafika. Na ukifika nafika kwa majeraha, lakini hakuna matokeo. Kwa hiyo maono yana nguvu kumbadilisha mtu afanye kile ambacho kimekusudiwa na Mungu. Andika hivi: hawaridhiki na kutunza hadhi yao tu. Viongozi au watumishi wazuri hawaridhiki na kutunza hadhi yao tu, bali wanatamani kufikisha huduma zao mahali fulani. Hawaridhiki na kutunza hadhi yao tu, bali wanatamani kufikisha huduma zao mahali fulani. Najua kuna watu akishapata tu nafasi fulani, nafasi tafsiri yake cheo, anaridhika. Hiyo haikusaidii. Cheo kinakutambulisha tu ili uweze kufanya kazi ya Mungu bila vizuizi.
Bado wanatamani kufikisha
Huduma zao mahali fulani. Yaani kupewa cheo sio mwisho wa kile Mungu alichokusudia. Kwanza hivi vyeo vingine ni vya kidunia tu, vinatusaidia tu kukutambulisha kwenye ofisi kadhaa au katikati ya watu, wakupe nafasi ya kufikisha kile ulichobeba. Kwa hiyo tamanio kubwa la viongozi wazuri ni kufikisha huduma zao mahali fulani ambapo Mungu amepakusudia, sio cheo. Kiongozi na mtumishi mzuri hutamkuta anagombania cheo. Hutamkuta anasema labda ningepata cheo hiki ndo ningemtumikia Mungu vizuri. Hapana. Kauli mbiu yetu tunasema chapa kazi, kazi ikupe nini? Cheo. Na hiyo ndio huwa tunatumia kama kichocheo. Chapa kazi, yani fanya kazi kwa uthabiti au kwa ubora au kwa bidii. Kazi yako inapojitambulisha, hiyo ndio inakutengenezea nafasi. Sisi huku kwetu hatusemi tukupe nafasi ili ufanye kazi vizuri. Unafanya kazi vizuri, alafu hiyo kazi inakutambulisha kwamba huyu mtu akipata na nafasi fulani anaweza akaongeza bidii au ubora katika utendaji wake au utumishi wake wa kumtumikia Mungu. Kwa sababu sisi tunaamini mtu anainuliwa na Mungu wala hainuliwi na mwanadamu. Unajua, ukiinuliwa na mwanadamu mwisho wa yote utadondoka. Lakini ukiinuliwa na Mungu, Mungu atakubeba katika mbawa zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi kwetu huku CPRC hatugombaniagi vyeo. Wala hatuna tamaa na vyeo, ila vyeo vinaweza kutufuata tunavyofanya kazi ya Mungu vizuri. Sasa Mungu anaona ngoja nimuongezee na hiki ili aweze kutoboa, kama kuna vizuizi vinamzuia, akienda kwa title hii atafikisha kile nilichoweka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa ninawashuhudia juzi juzi nilipotoka Dodoma kwamba tulipokuwa tunatengeneza ile bodi ya kusajili vyuo, nikapata neema ya kuwa mjumbe katika kikosi kazi. Hiyo tu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hebu fikiri, tangu Mungu ameniita nimemtumikia Mungu katika huduma, Na tangu Mungu ameniita 2010 kuanza kuwa msimamizi wa chuo cha Biblia, mwezi tu wa sita, mwezi wa sita huu, tulikuwa mwezi wa sita au wa tano mwishoni, ndio Mungu sasa ameona nafasi nayoitumikia, ameona huduma niliyobeba, ndio kanitengenezea nafasi kunikutanisha na watu wakuu sana ambao wengine tulikuwa tufahamiana na hata kuwafahamu ingelikuwa ni ngumu sana. Viongozi wote wa vyuo Tanzania na maaskofu wakuu na wawakilishi wao wa madhehebu yote ya Kikristo Tanzania tulikutana pamoja. Na sasa tuko kwenye grupu pamoja. Tunafahamiana, tunawasiliana. Tunakaa pamoja, tunatengeneza. Msajili na mwanasheria mkuu tunakutana meza moja, tunazungumza. Na tulisema tukikamilisha hiyo, Mama Samia tutakutana naye ili aibariki bodi yetu, ili isajiliwe sasa ianze kusimamia vyuo vya theolojia Tanzania. Sasa nikawa nawaambia ni miaka mingapi imepita. Bwana asifiwe sana. Kwa huduma tangu 2008 Januari 1 mpaka hapo. Kwa vyuo, kwa utumishi wa kusimamia vyuo tangu 2010 mpaka 2020. Lakini kwa wokovu tangu 1984 nikaokoka na kubatizwa mpaka leo, ukijumulisha miaka mingapi? Kuna kitu Mungu anaona. Sasa unafika wakati Mungu anakupa na nafasi ili sasa ukamilishe kilichosalia. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo viongozi na watumishi wazuri hawatamani, hawariziki tu na kutunza hadhi yao, bali wanatamani kufikisha huduma zao mahali fulani. Pointi ya pili andika, lakini maono hasa ni nini? Ndiyo pointi yetu kubwa. Baadhi ya watu wamejaribu kutoa maana ya maono kama ifuatavyo.
Unasema nini?
Ni maelezo tu pale vipengele chini ya ile swali kwamba maono ni nini. Sema maono ni nini hasa, ndo tunataka twende hapo. Baadhi ya watu wamejaribu kutoa maana ya maono kama ifuatavyo. Moja, maono ni kuona mbele au uwezo wa kuona mbali. Wengi wamekuwa tafsiri kwamba maono ni ile hali ya kuona mbele. Nabii kutazama au kuona mbali. Kwa unaposema nina maono, maana yake kwamba wewe umesimama unaona mbele, kuna kitu nakiona, lakini bii yake ni kwamba una uwezo wa kuona mbali zaidi ambako wengine hawawezi kupaona. Lazima pawe mahali fulani unapaona na kuna kitu nakiona. Kwa sababu kuna kitu nakiona, hicho ndo kinakuvuta. Maono huvuta. Hata kama watu wanajaribu kukushika shati kukurudisha nyuma, hautakubali. Afadhali wabaki na kipande cha nguo, lakini wewe uyafuate maono, uyafikie. Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema hivi,
Namba 2.
ni namba 2. Maono ni kuona yasiyoonekana na kuyafanya yaonekane. Maono ni kuona yasiyoonekana na kuyafanya yaonekane. Kumbe ndio maana inakuwepo tofauti sana ya mbeba maono na wale wafuasi walio nyuma yake. Yeye anaona yasiyoonekana, yani ambayo watu hawa walio nyuma yake hawayaoni, lakini pia anayafanya yadhihirike, yaonekane, wayaone. Kwa hiyo kama unaimbaga kwamba nina maono, kuna lugha unawaambia watu kwamba kuna kitu naona ambacho nyinyi hamuoni, lakini kuna kitu nafanya pia ili kukidhihirisha hicho msichokiona mpate kukiona. Kwa hiyo wewe una nafasi ya kuambia subirini, kama alivyoambiwa Habakuki. Hata kama amechelewa, subiri, mimi naona kipo bado hakijaondoka, lakini kuna kitu nafanya hapa na kishughulikia ili muone kile ninachoona mimi. Kwa hiyo msikate tamaa, subirini, ngojeni tu. Nasema ngojea hiyo ndoto itatimia, haitasema uongo. Wewe ndo na hiyo lugha. Kwa hiyo usipokuwa na hiyo lugha, manake hao watasubiri, na kwa sababu hawataona, ni rahisi watu kukata tamaa na kuvunjika moyo na kuondoka. Wanakuacha na kile unachokiona. Kwa hiyo utawashangaa, mbona hawa watu sio wavumilivu na nini? Haufafanui, hauchanganui, hauwatii moyo, hauwafanyi kusubiri. Maono yanahitaji kungojea. Jambo la tatu au pointi ya tatu, nasema maono ni kiunganishi cha hali inayojulikana. Maono ni kiunganishi cha hali inayojulikana ya wakati uliopo na hali bora zaidi ya wakati ujao. Maono ni kiunganishi cha hali inayojulikana ya wakati uliopo na hali bora zaidi ya wakati ujao. Kwa hiyo maono ni kiunganishi. Maono ni kiunganishi cha hali inayojulikana na ya wakati uliopo na hali bora zaidi ya wakati ujao. Amen.
Amen.
Sasa hebu tupate neno la jumla sasa ambalo linaweza kutusaidia tukiunganisha maana hizo hapo tatu. Tunasema hivi: maono ni picha fasaha ya akilini. Ni picha fasaha ya akilini. Maono ni picha fasaha ya akilini kuhusu wakati bora zaidi, kuhusu wakati bora, kuhusu wakati bora uliopo na wa baadaye. Maono ni picha fasaha ya akilini kuhusu wakati bora zaidi uliopo na wa baadaye. Kwa hiyo yanafanya kazi kwa wakati uliopo, lakini pia yatadhihirika na yataendelea kufanya kazi katika wakati unaokuja. Haya, andika tena hivi: kuona mbele ni mwongozo ambao kila kiongozi anao.
Kuona mbele ni mwongozo ambao kila kiongozi anao. Kuona mbele ni mwongozo ambao kila kiongozi anao. Mara tu apotezapo mwongozo huu, mara tu apotezapo mwongozo huu, ataanza kuwa kiongozi anayelazimishwa au kuongozwa na matukio. Yaani anakuwa kiongozi wa matukio. Ukipoteza mwongozo huu ambao ni maono, ni kama unapoteza dira. Sasa unaanza kuwa kiongozi ambaye unashughulishwa na matukio. Likitokea ndio unapalangana, likitokea ndio unashituka. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza mwongozo wa kuona mbele. Lakini ukiwa na maono utayaona. Biblia inasema mwenye hekima huona mambo yanayokuja mbele akajiepusha nayo. Mwenye maono ana uwezo wa kuona mambo kabla hayajatokea, akaanza kuyashughulikia. Lakini ukipoteza maono utakuwa kiongozi wa matukio. Naye pelekesho likitokea ndio unaanza kupalangana, hujalimaliza inatokea lingine. Kwa hiyo unakuwa kama mtu uliyechanganyikiwa hivi, maana umepoteza dira, na wewe utakuwa kiongozi uliyechanganyikiwa. Sasa hapo wanasema utakuwa kiongozi uliyechanganyikiwa na kiongozi wa jina tu. Ule uthabiti na ubora utakuwa umepotea. Utakuwa kiongozi uliyechanganyikiwa na kiongozi wa jina tu. Uthabiti wako au ubora utakuwa umepotea. Na itafika mahali watu watakujua kabisa kwamba huyu alishapoteza mwelekeo. Ukipoteza maono. Hebu fikiria, ulikuwa mchungaji wa kanisa kama hili, hata kama una watu wachache, ulikuwa na uthabiti. Unalala unajua kuna watu wananitegemea. Niombe kwa ajili yao, niandae chakula cha kiroho kwa ajili yao, niwatembelee, niwajulie hali, nisalimie, nikiwahitaji wanapatikana. Sasa umepoteza mwelekeo, watu hawapo tena. Ukaanza kuwa ni mtu wa kwenda kunyemelea ibada za makanisa mengine. Bado uko una uthabiti. Na ukija kwenye kanisa kama mchungaji hajakuthamini au kukutambua au kukuelewa kwamba na wewe ni mtumishi mwenye thamani kama yeye, unakaa kule nyuma. Na saa nyingine akikuona tu anashituka, huyu anaweza kuja kuambukiza maroho hapa. Hakupi hata nafasi ya kusalimia. Unajisikiaje huko ndani? Ulikuwa baba wa watoto. Vibaya. Ni afadhali uwe na watatu. Unajua kabisa sasa hivi hao watatu wananisubiri pale. Lazima niende nikaongoze ibada, nikafundishe neno, niombe nao. Hata kama ni masaa mawili, alafu tutarudi nyumbani, basi tutaendelea na shughuli zetu. Ipo siku Mungu atanibariki, kwa sababu kuna kitu bado naona mbele. Picha fasaha bado iko kwenye ufahamu wa moyo wangu. Namuona Mungu, iko siku Mungu atafanya mambo makubwa kwangu. Ukipoteza hiyo, unakuwa kiongozi ambaye uthabiti au bora umepotea. Andika hivi: viongozi bora wanatamani kupata viongozi wa kuwapa tumaini. Viongozi bora hutamani kupata viongozi wa kuwapa tumaini. Naweka dash, alafu naandika picha ya kule wanakopaswa kwenda. Watu wajifunza neno mchungaji Kwamba huwezi kuwa mchungaji bila kuwa na kondoo. Angalau uwe nao, lakini hata kama ni wachache, lakini wawepo. Bwana sifiwe. Kwa hiyo tumesema kila kiongozi bora ana maono au ana mwongozo wa kuona mbele na hutamani kuwapata watu sahihi ambao watafanyika viongozi chini yake ili awape matumaini au picha ya kule wanakopaswa kwenda. Takuwa na wafuasi au wanafunzi kwa jina lolote ambao moyo wako au shauku yako ni kuwa impact, kuwawezesha wajue na walishike tumaini la mahali wanakopaswa kwenda. Bwana sifiwe. Tumalizie maneno haya hapa kidogo. Tulianza tumechelewa, nimalize kipindi changu. Andika hivi: maono ni picha ulionayo katika macho ya ufahamu wako. Maono ni picha ulionayo katika macho ya ufahamu wako.
Ulionayo katika picha ya ufahamu wako.
Ulionayo katika macho. Maono ni picha ulionayo katika macho ya ufahamu wako. Kuna kitu kinaitwa macho ya rohoni au macho ya mioyo yenu. Picha hii huwa haikai kwenye akili za kibinadamu au kwenye macho ya kibinadamu, haionekani kwa macho haya. Tunaposema kuona mbele, si macho haya, tunazungumzia ule ufahamu, ufahamu wako wa ndani, unaona kitu. Kwa mfano huko hapa mtumishi hapa ametoka Dar es Salaam, lakini anaona kinachoendelea Dar es Salaam sasa. Anaona kule nyumbani kwake. Kinachoona kule nyumbani kwake si macho haya, ni ufahamu wake wa nini? Sasa hata maono ya Mungu tunachofundishwa hapa, maono ya Mungu yanaonekana kwa namna ile. Mimi sijui yeye anaonaje. Hata mimi hapa niko hapa, lakini naona kule ndani kwangu sasa. Yaani ninavyoona kule ndani kwangu na kupafahamu, ndivyo na maono ambavyo mbeba maono anakuwa anaona, si kwa macho haya. Yaani unaona na kufahamu kama unavyofahamu nyumbani kwako ukiwa haupo. Hiyo ndio tunaita nini? Tumesema picha ulionayo katika macho ya nini? Ya ufahamu wako. Si kama umenielewa sasa? Si macho haya. Kwa hiyo mbeba maono kuna kitu anakuwa anaona kabisa live kama unavyoona nyumbani. Unaona mpaka uvunguni, unaona kona ile imekaa hivi, unaona imekaa hivi. Ndio hapo juu tumesema ni kama picha fasaha iliyoko akilini. Lakini sasa ile akili ni inazungumzwa, inapatikana kwenye macho ya ufahamu. Kwa hiyo anakuwa anajua, wengine hawajui, hawaoni, yeye anaona vile unavyoona nyumbani. Hiyo ndiyo tofauti ya mbeba maono na wale walio wanaoshiriki maono ya Mungu yaliyo ndani yake. Kwa hiyo yeye anakuwa na nguvu. Maono yanakuwa yanamjengea imani na ujasiri zaidi. Anasema hiki kitu mbona nakiona kipo. Hata kama hakijatokea leo, lakini kipo nakiona. Picha yake kabisa naiona, hata kama hatujafikia robo yake, lakini kipo na tumeshaanza kukigusa. Kuna kitu kimeanza kutokea, kuna kona fulani ya hiyo picha inayoiona tumeianza. Kwa hiyo siku moja jengo kama jengo hili, kama injinia anavyoweza kuona picha, anaiona nyumba mpaka imekamilika. Ndivyo na mbeba maono anavyoona picha iliyoko au alionayo katika macho ya ufahamu wake. Inaendelea, inasema ufahamu wako umeandika Inayoonyesha jinsi mambo yatakavyokuwa, inayoonyesha jinsi mambo yatakavyokuwa au yanavyopaswa kuwa katika siku za mbeleni. Inayoonyesha jinsi mambo yatakavyokuwa au yanavyopaswa kuwa katika siku za mbeleni. Mbeba maono ndivyo alivyo. Anakuwa na picha hiyo katika ufahamu au macho ya ufahamu ulio ndani yake. Inayoonyesha, picha inaonyesha jinsi mambo yatakavyokuwa au yanavyopaswa kuwa katika siku za mbeleni. Naandika tena, maono ni taswira ya mambo yanavyotakiwa kuwa siku za baadaye. Maono ni taswira ya mambo yanavyotakiwa kuwa siku za baadaye. Naweka nukta, alafu naandika picha hii ni ya ndani ya mtu na ya kibinafsi. Picha hii ni ya ndani ya mtu na ya kibinafsi. Picha hii ni ya ndani ya mtu, yani iko ndani ya mtu na tena ni ya kibinafsi, yani ni yake peke yake ndo anaiona hiyo, wengine hawana. Alafu mbele yake andika, mbeba maono anapaswa kuichora taswira hii. Mbeba maono anapaswa kuichora taswira hii ya akilini ndani ya watu wengine. Anapaswa kuichora taswira hii ya akilini ndani ya watu wengine wanaomsaidia kutimiza.